Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuwakutanisha machampions, yani Yanga Sports Club watakwenda kukutana na timu ambayo ina hatihati ya kushuka daraja. Hapa tukienda kuongelea Mtibwa Sugar, na mchezo huu utakuwa ni wa raundi ya 30, raundi ya mwisho ya mzunguko wa ligi kuu ya NBC, na mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa klabu ya soka Yanga mara baada ya kukabidhiwa kombe lao na kwenda kulionyesha mbele ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hakika tuliweza kushuhudia moja ya sherehe kubwa iliyoweza kufanywa pale jijini Dar es Salaam kulitangaza lile kombe la ligi kuu ya NBC ambalo Yanga waliweza kukabidhiwa na TFF. Kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa Yanga wamecheza michezo 29, wameweza kuweka rekodi aina yake kuto kupoteza mchezo hata mmoja, wameshinda michezo 21 na kudraw michezo 8. Yanga ndio timu ambayo imefunga magoli mengi ikiwa imefunga mabao 48 huku wao wakiruhusu magoli 8. Yanga Sports Club wana alama 71, anakamata nafasi ya kwanza. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar wao wanataka kushuka daraja, wapo nafasi ya 12 katika michezo 29 waliocheza. Mtibwa Sugar ameshinda michezo 7, amedraw michezo 10 na kupoteza michezo 12. Mtibwa ana alama 31 zinazomfanya kukamata nafasi ya 12. Kuanzia nafasi ya 15, yani Biashara, Tanzania Prisons na Ruvu Shooting, wote wana uwezo wa kumkutia Mtibwa iwapo watashinda mechi zao za mwisho. Kwa hiyo Mtibwa naye pia ana hatihati ya kushuka daraja. Kwa hiyo mchezo huu dhidi Yanga utakuwa ni mchezo mkubwa sana. Mpaka sasa Mtibwa na Yanga zimekutana mara 13 na Yanga ameshinda mara 8 huku sare mara 3 na Mtibwa akishinda mara 2. Mchezo wa mwisho katika uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro, klabu ya soka Yanga ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele. Hakika mechi itakuwa ni mechi kubwa sana. Bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kuibuka na ushindi, hebu like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment. Je, Fiston Kalala Mayele ataweza kutetema katika mechi hii? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, kutoka taarifa kwa kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi, klabu ya soka ya Yanga itakwenda kukosa huduma ya wachezaji 7 ambao ni tegemeo kunako kikosi hiko. Tukienda kuanzia basi kwa upande mwingine, hili ni pigo kubwa sana kwa Yanga kwa sababu wanakwenda kuwakosa wachezaji ambao wana umuhimu sana kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Balama Mapinduzi. Tunamjua Balama Mapinduzi mpaka sasa tunavyoongea hajakuwa na season nzuri kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata akiwa anaitumikia Yanga Sports Club. Lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Yacouba Songne, mchezaji ambaye ameweza kurecover lakini bado hajaweza kuwa na ile match fitness, yani kuwa na utimamu wa kuweza kucheza mechi, lakini tayari ameweza kujumuika kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Kwa hiyo Yacouba Songne ataendelea kukosekana mpaka mwisho wa msimu. Na mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Eric Johora. Eric Johora, sababu za kukosekana ni kwamba bado hajamshawishi kocha, kiwango chake bado hakijaweza kukidhi vigezo kwa kocha Mohamed Nasreddine El Nabi. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao watakwenda kupumzishwa kwa ajili ya mchezo wa fainali ya kombe lile la Azam Sports Cup dhidi ya Coastal Union ni kama ifuatavyo. Mchezaji ambaye atakwenda kupumzishwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain ambaye ametumika sana msimu huu. Kwa hiyo atakwenda kupumzishwa kujiandaa na mechi ile ya fainali dhidi ya Coastal. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kupumzishwa ni Ustaz Khalid Aucho ambaye pia naye kama tulivyokuambia sababu za Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba anahitaji kuwa na muda wa kwenda kupumzika na ili kujiandaa na mchezo dhidi ya Coastal Union. Lakini mchezaji mwingine ni Yannick Bangala Litombo ambaye ametumika sana kunako kikosi cha Yanga. Kwa hiyo atakwenda kupumzishwa ili aweze kuwa na nguvu kuwakabili Coastal Union. Na mchezaji wa mwisho wa saba ambaye atakwenda kupumzishwa ni Djigui Diarra, golikipa huyu ambaye atakwenda kuachwa kwa ajili ya mchezo wa fainali wa Coastal. Kwa hiyo kwa upande mwingine hili ni pigo zito kwa Yanga kwenda kuwakosa wachezaji wao dhidi ya Mtibwa ambayo inataka kushuka daraja. Kwa hiyo nao pia huenda wakacheza kwa jadi na kujituma sana uwanjani. Kwa hiyo hilo ndio pigo kubwa kwa Yanga siku ya leo. Nenda eneo la comment ka comment kuhusu wachezaji kukosekana, je, itaathiri kikosi cha Yanga kutokupata matokeo mazuri? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.